Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ndugu yako hapa Adam Komba kutoka kwa Bishop Anthony Asenga. Ningependa nishare na wewe kitu hiki ambacho mimi naamini ni swali la watu wengi sana. Na hili swali ninaamini kwa sababu nimeshasikia watu wengi sana wakijiuliza, lakini hata kwenye Biblia Takatifu swali hili manabii mbalimbali na watumishi mbalimbali wa Mungu wameliuliza swali hili. Na swali hili linasemaje? Kwa nini waovu ndo wanazidi kufanikiwa sana na kustawi sana, alafu watu wanaotenda mema wana maisha duni, watu wanaoishi maisha ya kumcha Mungu ndo wana maisha duni? Sasa swali hili hatujiulizi sisi tu, hata kwenye Biblia wapo manabii na mitume mbalimbali amini na watumishi mbalimbali waliwahi kuliuliza. Nabii Yeremia aliwahi kuuliza swali kama hili. Daudi aliwahi kuuliza swali kama hili. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ayubu, Ayubu ameuliza pia swali kama hili. Na nataka nikupitishe tu kwenye andiko hili linalotoka kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 21 mstari wa 7. Ayubu anasema hivi: mbona waovu wanaishi? Kitu cha kwanza, waovu wanaishi na kuwa wazee, wanaishi hadi wanazeeka. Lakini anasema naam, na kuongezeka na kuwa na nguvu. Yaani waovu wanazidi kuishi, waovu wanazidi hadi wanazeeka, na waovu wanazidi kuongezeka na wanakuwa na nguvu. Muovu unakuta mtu ni muuaji, unakuta mtu ni mzulu, anadhulumu watu, lakini ndio anazidi kufanikiwa na anazidi kuwa na nguvu ya kiuchumi, anazidi kuwa na nguvu ya kinafasi. Lakini anaendelea kwa kusema kizazi chao kinathibitika nao machoni pao na wazao wao mbele ya macho yao. Watoto wa waovu unakuta ndio wanazidi kuwa na nafasi nzuri, wanazidi kuwa na maisha mazuri. Wewe unaweza ukatathmini tu waovu mbalimbali ambao unajua kabisa huyu ni muovu huyu, lakini angalia, unakuta wana maisha mazuri, wana maisha yenye mafanikio. Sasa Ayubu pia aliuliza swali hili. Lakini Ayubu aliuliza swali hili, aliwauliza kina nani? Ayubu aliuliza swali hili, aliwauliza kina Elifazi Mtemani waliokuja kumuona yeye na kusema, Ayubu, unapitia magumu, unapitia hali mbaya kwa sababu wewe ni mtenda maovu. Ayubu akauliza, kama mimi ni mtenda maovu, mbona wapo waovu wana mafanikio? Mbona wapo waovu wana nguvu za kifedha, wana nguvu za kiuchumi? Mbona wako waovu wana afya njema? Ayubu akauliza hili swali. Lakini swali hili lina majibu yake kwenye Biblia. Na majibu ya swali hili yanatoka kwenye kitabu cha Zaburi ya 92 mstari wa 7. Kule ilikuwa ni Ayubu 21 mstari wa 7, huku ni Zaburi ya 92 mstari wa 7. Majibu yake ni yapi? Majibu yake ni haya. Anasema, wasio haki wakichipuka kama majani na wote watendao maovu wakistawi, ni kwa kusudi waangamizwe milele. So huyu mwandishi wa Zaburi anasema hapa, kwa sababu hao wote walikuwa wanaandika wakivuviwa na Roho Mtakatifu. Anasema hapa, ukiwaona watu wasio na haki wanazidi kuchipuka, ukiwaona watu wasio na haki wanazidi kustawi, anasema kusudi waje kuangamizwa milele. Na Mungu anathamini sana maisha ya milele kuliko maisha ya hapa duniani. Maisha ya hapa duniani, kwa sababu tunaishi maisha mafupi sana hapa duniani. Ukiishi sana miaka 100, miaka 120 ndio umeishi sana. Lakini maisha ya umilele ni zaidi ya miaka 100, ni zaidi ya miaka 1000, ni zaidi ya miaka 2000, ni zaidi ya miaka bilioni, zaidi ya miaka trilioni na kudrilioni huko. Sasa Mungu anathamini sana maisha ya umilele kuliko haya maisha ya hapa duniani. Kwa hiyo anasema unapomuona muovu amefanikiwa na amestawi na amezidi kuwa na nguvu na hakuna mabaya yanayompata, Mungu ameandaa adhabu ya umilele juu yake yeye. So usije na wewe ukatenda maovu ukasema kwa sababu waovu wanazidi kustawi na kufanikiwa na mimi nitende maovu. No, kama umechagua kuwa mtu wa haki, tenda haki na ishi maisha ya haki kwa uaminifu wote, kwa sababu kwa maisha yako ya haki utapata raha ya milele. Lakini yule atendaye maovu atakuja kupata adhabu ya milele, kwa sababu tuna milele mbili. Tuna milele ya jehanamu ya moto yenye mateso, lakini tuna milele ya mbinguni kwa Mungu wetu mtakatifu. Huko ndako tutaishi maisha ya milele yenye raha na faraja na kufutwa machozi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikushawishi uendelee kutenda haki na kuwa mtu mwema ili uishi maisha ya milele kwenye raha na sio maisha ya milele kwenye maangamizo na mateso. Amen.